Mimi nishukuru sana, nimpongeze sana afisa elimu wa mkoa, ili jina huwa alipotee, japo siku hizi anasema msaidizi wa katibu tawala sekta ya elimu. Lakini ile la afisa elimu tumeshalizoea. Tumshukuru sana kwa utashi mkubwa, kwa utayari, lakini unamuona kabisa anavyotamani kuona hizi ndoto zinakuwa halisi. Tangu mwaka jana tumetengeneza ule mpango mkakati wa kuboresha elimu kwa mkoa wa Dodoma. Na ukiona kwa upande wa elimu hasa kuanza shule za msingi, lakini ukienda kwenye kupunguza sifuri na vitu vingine, unaona mabadiliko makubwa ambavyo yanaendelea kutokea kwenye mkoa wetu wa Dodoma. Lakini ni kwa sababu ana ule utashi, tulishirikishwa mtu akisema hajui mkakati wa elimu tena huyo anakuwa mchawi. Kuanzia kila ngazi, kila mtu aelewe, kila mtu afanye. Yaani katika watu huwa nasema jamani, hawa watu nao, yani anaona yani shughuli yao ndio kubwa kuliko zingine. Afisa elimu anakuletea ratiba. Mkuu, nimepanga ukale na wanafunzi pale. Sasa mbona mimi nina shughuli zangu, tena nikale na wanafunzi tena. Lakini atakushughulisha hadi uende kula na wanafunzi. Lakini anajua mwisho wa siku mwitikio wa kula na wanafunzi utatoa matunda gani kwenye elimu. Hiyo nimetoa mfano, lakini ana mambo mengi ambayo tuliyaweka kwenye ule mpango mkakati wa kuboresha elimu, lakini wote ni mashahidi, tumeanza kuona matunda yake. Kwenye chakula tunaona wanafunzi wanaongeza kula. Kwenye sijui mahudhurio tunaona wanaongeza mahudhurio. Lakini tumeona mabadiliko ya ufaulu pia, tumeona tumepanda toka asilimia ngapi? 83 kwenda 7.
87 kwenda 88.
87 kwenda 88. Mwaka jana ndio ilikuwa 3 kwenda 87. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo kila mwaka tunaendelea kukua na kuimarika. Sasa vikija vitendea kazi kama hivi vya kisasa, manake vitaimarisha zaidi. Kienda baadhi ya shule walimu wanasema nini? Vitabu. Ukiwa na hivi sasa huna haja tena ya kutafuta physical vitabu, humu utavipata ukitumia mtandao, ukifanya nini utavipata humo, wala huna haja ya kutaka ujaze tena vitabu ofisini tukakuta umeweka mabando mengi pale. Vitabu vitakuwa vinapatikana kupitia vifaa hivi. Maarifa mengine anapata kupitia vifaa hivi. Kwa hiyo walimu leo tunaenda kuongezewa tena thamani nyingine ya kuboresha elimu kwa mkoa wetu wa Dodoma. Mkakati wetu unasema, lakini mkakati hauongei bila watu kufanya vitendo. NMB wameungana na sisi kwenye vitendo sasa ili kuimarisha ule mpango wetu wa elimu.